Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Samia Mohamed Saidi amefungua mkutano wa wadau wa Mji Mkongwe kujadili mambo mbalimbali ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, mkutano ambao umefadhiliwa na UNESCO. Hivi sasa tunaungana na Mtumwa Saidi ili kufahamu mengi yaliyojiri katika mkutano huo. Habari yako Mtumwa kutoka Unguja, karibu tufahamishe mambo yaliyojadiliwa katika mkutano huo ulioanza leo.
Asante sana Halima. Ni kwamba Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Saidi ndiye amefungua mkutano huu wa wadau wa utalii kujadili masuala mbalimbali kuhusu uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kumbuka kwamba Mji Mkongwe upo katika urithi wa dunia ambayo UNESCO ndio mfadhili mkuu wa masuala hayo. Lakini katika kukupitisha zaidi kujua nini haswa UNESCO imekutanisha wadau hawa, ni naye afisa utamaduni wa UNESCO anaitwa Nancy Mwaisaka ambaye atatuambia kwa kifupi zaidi kuhusiana na uwepo wao na mkutano huo kwa hapa Zanzibar.
Studio.
Asante sana. Kama ambavyo umesema, jina langu ni Nancy Lazaro Mwaisaka na mimi ni afisa utamaduni kutoka shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linahusiana na masuala ya elimu, sayansi na utamaduni. Na siku ya leo tumeweza kukutanisha wadau mbalimbali ambao wametoka hapa Zanzibar na wengine wametokea bara, ambao ni mchanganyiko. Kuna ambao wametokea serikalini, wametoka kwenye vyuo, kuna vijana pia, lakini pia kuna UN agency officials ambao wamekuja kwa ajili ya hii warsha ya leo. Na kikubwa ambacho kinaendelea katika warsha hii ni tumekuja na mradi ambao umefadhiliwa na serikali ya Sultani wa Oman, ambao katika huu mradi lengo kubwa ni katika kuhamasisha uendelezaji na usimamizi wa Mji Mkongwe katika misingi ya uhifadhi na maendeleo ya uchumi na jamii. Kwa hiyo ndicho kikubwa ambacho tumekuja kukiongelea mahali hapa siku ya leo na kuweza kuzindua, na kama ulivyomwona Mheshimiwa Waziri alikuwepo mahali hapa katika kuzindua mradi huu mzima. Na lengo kubwa la huu mradi tumejikita katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni katika kuhakikisha kuna maendeleo endelevu ya uchumi, tukiongelea uhifadhi wa Mji Mkongwe, lakini tuongelee pia maendeleo endelevu ya uchumi na jamii. Lakini lengo la pili pia ni kuhakikisha kwamba kuna ushirikishwaji wa wanajamii katika usimamizi wa uhifadhi. Kwa hiyo tunapoongelea stakeholders engagement, tuongelee kwamba lazima jamii kama jamii iweze kushirikishwa katika uhifadhi wa Mji Mkongwe. Lakini cha tatu ni katika kuhakikisha kwamba ndani ya jamii kuna wanawake na vijana pia wana nafasi yao katika kuhakikisha usimamizi na uendelezaji wa uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo hiyo ni area mojawapo, ni eneo mojawapo ambayo tutaenda kufanyia kazi pamoja na wadau mbalimbali katika huu mradi. Lakini na eneo la mwisho ambayo ni la nne ni kusaidia kuja na mfumo maalum ambao wa kifedha, mfumo maalum wa kifedha ambao utaweza kuwezesha zaidi katika masuala mazima ya uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo hayo ndio maeneo manne ambayo huu mradi umejikita katika kwenda kufanyia kazi pamoja na wadau mbalimbali ambao tunaenda kufanya nao kazi, na tumekuwa tunafanya kazi na hawa wadau kabla hata ya huu mradi. Ukiongelea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mamlaka ya Mji Mkongwe, pia tuna wadau wengine kama Stakeholders Forum ambao pia tutafanya nao kazi ndani ya huu mradi pamoja na Tume ya Taifa ya UNESCO.
Asante sana, nikushukuru. Halima, hayo ni maelezo kwa kifupi tu kwa afisa utamaduni wa UNESCO ambapo ameelezea madhumuni ya wao kwa kukutanisha wadau kujadili masuala mbalimbali yanayohusu uhifadhi wa Mji Mkongwe, na kwamba majumba ya Mji Mkongwe yapo muda mrefu. Kwa hiyo lazima swala la uhifadhi na urithi, serikali kwa kushirikiana na wadau hawa liweze kuendelea na mji wetu uendelee kubaki vile vile au uboreshwe zaidi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwako Halima.
Asante sana Mtumwa, ni matumaini yetu mikakati hiyo na mipango hiyo itakuwa na tija katika kukuza utalii nchini.
Azam TV, burudani kwa wote.